Idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba kutoka jiji sukari la Dar es Salaam, mara baada ya kuiona taarifa ya umma kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans ambayo imethibitisha kuweza kuondoa Young Africans benchi zima la ufundi likiongozwa na Cedric Kaze, Nizar Khalfani, Ladmil Niyonkuru pamoja na kocha wa viungo wa klabu ya Young Africans. Usiku wa leo Haji Sunday Manara amekuja na nasaha zake yeye kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na anaomba pia ni share na wewe mtazamaji ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa, ni zipi hizo nasaha za Haji Manara kwenda kwa wapinzani na watani wake wa jadi Young Africans kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Haji Manara anasema kama hujajua tatizo lako katu huwezi kufanikiwa utakacho. Hadi sasa watani zetu utopolo, yani akiwamaanisha Young Africans, hawajajua wapi wanapojikwaa. Kila siku na siku wakishajua Simba itakuwa mbali mno kwao. Niwaibie siri watani, shida yenu kubwa mnataka kushindana na Simba ambayo misingi ya kitimu imeshajengwa kitambo. Yani hamkubali kuwa Simba ni bora maradufu ya timu yenu kwa sasa. Hamkubali kuwa kuna management very strong kuwazidi mara laki. Yani hamjawahi kuelewa ni nusura ya Ghalibu tu, yani GSM, bila yeye labda mngekuwa nafasi ya 10 muda huu. Hamjawa bado na uongozi wa kushindana na bodi ya Simba katika masuala ya kushindana. Manara anaendelea kwa kusema kwamba pia wamekosa kiongozi au mtu kama Haji Manara anayeweza kutoka katika public kuwatuliza mashabiki pale hali inapokuwa tete, na hayo yote hawawezekani kufanywa katika muda mfupi, yani kama wanavyojiaminisha huko kwao, kwa maana ya Young Africans. Haji anasema unajua pepo tunaitaka lakini haipatikani bila kufa, yani ili uweze kuipata pepo yani lazima ufe ndio uweze kuipata pepo, au sio? Sasa hebu shikeni haya maneno kutokea kwa mtu msiyempenda, siku moja yanaweza kuwastiri. Kubalini kuwa chini ya Simba Sports Club kwa sasa, kisha mtengeneze timu na msiamini sana redio na headlines zinazoaminisha nyie ni bora kuliko watu wengine. Hilo ni jambo la kwanza kubwa. Rudini nyuma, mvute kasi ya kutufikia Simba ilipo, yani kwa spidi ya mwanariadha. Hapo mlipo kukimbia kwa kushindana na Simba hamtaweza hadi kiama, kwa sababu mnasajili wachezaji wasiopungua 20 wapya kila msimu, yani kila mwaka. Hii hapa kokote duniani. Mbaya zaidi, mnaanza kuwapamba hata kabla ya kuingia uwanjani. Anasema mnawapokea kifalme ile hali hata utumwa hawastahilia. Nisiwachoshe na stresi zenu bure. Jumba bovu la polisi likaja kumwangukia au kuniangukia mimi. Pole kocha Kaze, ndiyo maisha soka yalivyo bro. So inabidi uangalie michakato mingine na maisha mengine yaweze kuendelea. Sema gongowazi huwa wananikosha hapo tu yani. Na kale kausemi ka daima mbele nyuma mwiko, hawavumilii ujinga yani. Wanasema watoto wa kileo, nitakuja baada ya siku chache kuwafafanulia kwa nini Yanga ilipewa jina la gongowazi ambalo wanasema hata unajua yani hata yani. Young Africans unajua wanapepesuka sana hawa yani. Yanga ilipewa jina la gongawazi ambalo hata watu wa Simba walikuwa wanalionea wivu yani. Labda kwa kifupi tu ni kwamba Yanga huwa hawavumilii kitu kinachowaboa. Yaani kama siku ile Rage alipowaita Simba mbumbumbu, kama ingekuwa mkutano wa Yanga asingetoka ukumbini bila kovu yani. Angevunjwa hata jino yule, angetenguliwa hata kiuno. Siku moja vijana mkiwa watu wazima mtaelewa kwa nini majina ya wananchi au gongowazi ni majina ya kisifa zaidi. Tatizo tuna mashabiki wengi wapya siku hizi, na ndio maana kama kuna vitu fulani hivi ambavyo vinaonekana kuweza kupotea kwenye mazingira ambayo yanaonekana kujitokeza kwa namna moja ama nyingine, ambayo ilikuwa hajatimia hatimaye imetimia. So kama imetimia, inabidi maisha mengine yaweze kuendelea. Sema Cedric Kaze na vijana wake wameacha picha la kumbukumbu. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club umevunja benchi lote la ufundi yani. Kwa wote kwa pamoja wameondoshwa kwenye kibarua cha kuitumikia klabu ya Young Africans kutokea jiji la lawama la Dar es Salaam, jiji sukari la Dar es Salaam. Watu wengine wanaulizwa wanasema mbona kama jumba bovu limewaangukia watu fulani yani.
Baada ya kuwa kimya sana, Pius Buswita leo amerejea na ameweza kufunga bao ambalo limesababisha kuweza kuliondoa benchi la ufundi lote ndani ya kikosi cha Young Africans kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Mimi na kitu cha kusema, unajua eh? Kuna kitu ambacho nataka niseme. Kaze ni kafara tu. Kama waliajiri kocha mchanga, yani kuifundisha timu yenye mahitaji ya ubingwa, walikuwa wanaudanganya umma. Kocha aina ya Cedric Kaze na wakamruhusu amchukue Nizar Khalfan, maana yake walitarajia atakuwepo kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Yanga. Nadhani waliofanya usajili huu na wao ni wachanga yani katika mpira wetu. Je, kuna haja ya wao kujitathmini au kuwavumilia? Au nao inabidi waondoke tu yani? Ikiwezekana na wao wajiondoe kuliko kutoa watu kafara wakati makosa yalianzia kwao. Watajieni ambao wanatakiwa waondoke na Cedric Kaze baada ya matokeo mabovu kabisa ambayo yameweza kujitokeza ndani ya kikosi cha Young Africans. Haji Manara ametoa maoni yake, na wewe una maoni gani? Drop comment yako hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na